Tuliwaahidi, tuliahidi tutajenga zahanati. Nataka niwajulishe wale ambao hawajui, tumejenga zahanati iko hapa nyuma, ukitoka zunguka hapo nenda kaangalie. Katika zahanati hiyo mheshimiwa mbunge ana mchango mkubwa, nikushukuru sana mheshimiwa mbunge. Tulikuwa tumeahidi, tulipigiwa kelele sana vivuko kati ya Chamwino na Mazimbu ambao ni majirani zetu. Kuna wanafunzi wetu wanasoma wengine Chamwino, wengine wanatoka Chamwino wanakuja huko. Kelele kubwa ilikuwa ni kivuko kimoja, lakini tumeweza kujenga vivuko vitatu mpaka sasa vimekamilika na vinafanya kazi. Katika vivuko hivyo mheshimiwa mbunge ana mchango mkubwa, nikushukuru sana mheshimiwa mbunge. Lakini pia tuliahidi kujenga kituo cha polisi ambacho kituo cha polisi kiko 90% kukamilika. Niwashukuru sana, nikushukuru sana mbunge. Lakini tuliahidi kujenga barabara ya lami kwa kiwango, barabara ya Malakula kwa kiwango cha lami. Tumeweza kufanikiwa kujenga barabara yenye kilomita 2.1 kwa thamani ya bilioni 1.4. Fedha hizi ni za serikali kuu, zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na kazi hii ilifanywa na Mheshimiwa mbunge akiwa bungeni, alikwenda kupiga kelele. Lakini Mheshimiwa mbunge, kwa sababu wewe ni mtetezi wa wanyonge, nishukuru kwa barabara ile tumeipata. Lakini hili naomba nikuombe Mheshimiwa mbunge, baada ya kujenga barabara ile, maji mengi yanaenda kwa wananchi kule. Nikuombe sana mbunge, najua hili utalichukulia uzito unaostahili, ili angalau mifereji ambao wataalamu waliahidi watajenga mifereji ile, niombe sana ikapatikane hiyo fedha ili mifereji ile ijengwe.